Wamesema wapatii Sony mic kwa harusi zetu zote.
Ah,
Ataanza story.
Yeah.
hata mkininyima nitaongea
Muthoni hata hiyo time atakuwa amenyanya, hata kuwa anajua.
kama nyanya yako.
Manzi atakuwa munchies. Utakuwa unaweza yap, man.
Anaweza yap mbaya.
Sasa
Cake matron, wewe ni wale wa kusema hii keki imetengenezwa with love and sugar.
Walai.
but mi sitachukua mic hiyo time ya keki. Mi sitaki keki. Mi sina sweet tooth.
Wewe ni kisu tu nataka.
Nachukia keki.
Walai, jueni keki.
Mi sipendi keki. Exactly. So why will one cake deal with another?
Haha. Eat another.
Yeah. You know?
Nakuja.
Wewe ni mtu creativity mbaya.
Naja.
Thanks, thanks, thanks. Lakini microphone nitachukua ama nitabeba yangu.
Karibu to flow.
Kama wale watu wa Enta walikuwa wanabeba nini?
Unaenda ukiinterview watu ati
Remote. Unakumbuka mafala, unakaa na remote yako, msi akiweka ngoma ikubambi unatoa.
Unaona hivyo? Guy.
Ama movie.
Si alianza kusema ati sijui Habano sina mbo, angepewa ox yake, so huyo anaweza fanya hivyo huyo.
Ule DJ, I hope alianguka.
Kuna mtu ashaisema Habano zinabo.
Mimi.
Muthoni. I've never heard of that shit.
ni Muthoni.
Wacha nikwambie, there's a time I went on a I went
Wewe ni juendange out.
Hey.
Mara ya mwisho ulienda out ni jam session. F2.
Florida 2K.
Alienda Tuesday fulani, but alienda on a weekday.
99 yeah. Hapo nyuma sema zoza, hapo nyuma sema zoza, hapo nyuma sema yeah. Niko na fans kina form ni kuzoza, gwethe imefanya nigeuke kisoja. Mama anadai san kuwa dokta, Nena anadai guap na kuroga. Form ni kuchachisha magalizwa na bakita, hapo nyuma sema zoza. Form ni kuchachisha magalizwa na bakita, hapo nyuma sema zoza. Ketepa na kibigi jikusanya.
On a sijui on a Wednesday.
Si ulienda siku ya Jaba, rada.
Nilienda no on a Thursday.
On a Thursday.
Thursday ndio inakuanga
Thursday ndio siku ya
Thursday.
reggae, ndio?
strippers.
The vile inabamba. Wait, what?
Thursday inakuanga reggae.
Wait, wait, what? What?
Yeah, the strippers at Habanos.
Hiyo ni VIP.
On?
Oh
Which one?
Hiyo si ni ballers.
yeah.
Oh.
Oh, you can't afford.
Afford what?
I was gonna go there on that day then.
Afford what?
Kuna VIP side ya strip.
Kuna strippers VIP.
Acha na VIP, mimi sikuwa VIP.
Wewe ni common mwananchi.
Regular.
Unaona hapo kwa regular.
Kwenye aliona Shenseea hapo
Sasa acha
Oh.
regular.
nikwambie, ngoja, ngoja, so VIP iko na DJ wake.
So hapo kwa nini? Kiosk. Hadi botini expensive.
Kuna kila kitu, ni exclusive.
Like it's just a different life.
Uko unakohoa hivi unaletewa bill.
Oh, so what? So difference ni bill.
Unacheki ni kama kuwa River Road na KICC. So ulienda River Road. Bora mko Nairobi but uko River Road, si tuko
Huko kuna mahoka.
Aya, sasa huyo DJ wa River Road.
KICC.
I hope ulianguka
Ni wale wa
Alidu?
ukienda home.
kupeana maflash kwa mama tatu.
Alikuwa na play?
Omse, ushaona zile mix zile, let me explain
Hey.
Aha.
via the song. When you got it down low on the floor, that's what when you get wet, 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 when you get it down,
When are we getting down?
Oh,
When are we getting
down, wet, wet, wet.
damn.
down?
Uko down lakini wako yako wen.
Hey, ati when you chop it up, when you drop it down, nini nini.
Ah, hiyo ina bo. Hiyo ilikuwa Habanos kweli?
Usweat hadi nilitext Balo nikamuuliza, hebu find out nani ako Habanos leo.
Uko sure si BND?
Ama uliamshwa ukiwa Habanos ka confused?
Ama ulikuwa BND unashangania Banos?
Labda alipelekwa Kaloko akamka tuko Habanos.
BND niliambiwa mimi ni mtoto. Siwezi ingia.
BND
Aje
Na mimi
uliambiwa
sasa.
naingia.
aje? Say
Na mimi naingia.
Niliambiwa mimi ni mtoto.
Wacha mchezo.
Mi sijui labda alikuwa anataka miaka 30, sasa mimi nitatoa wapi?
Mimi naingiaje BND na wewe uingii BND?
Such an epic story.
Mimi sijui, unajua ukijamu na kanga mzee.
BND actually hata ndio inakuanga lenient kidogo ama BND ndio lenient.
Eh, man.
Sorry.
Sasa kuna boys wangu ako na kiburi, tulikuwa hapo BND nje.
Love you.
Sasa amekataza kuingia juu ako na Crocs.
Eh, BND iko na ufala, huwezi ingia na open shoes.
Sasa alianza kuuliza bouncer ati unalipangwa how much nikulipe sahi?
Akasema?
Akasema ingia, ingia mkubwa.
Alisema bei yake.
Azizi, but alijengwa kitu yake, boys wangu akaingia tu hapo bila
Oh.
Eh.
stress.
Oh.
BND huwezi.
But it's the audacity for me. Unamuuliza unalipangwa how much monthly nikulipe sahi?
But ukweli BND huwezi ingia na open shoes, hata dem haezi.
Wewe uko umepaint
But kwa nini?
So hivi huwezi enda hivi.
kucha.
Nikiishaingia hivi nikakatazwa.
Ulikuwa umepaint kucha?
Jesus.
But kwa nini?
Jesus.
Hizi si umepaint.
You're gonna make Siwaka zoom on my issue, my
Hizi amepaint akienda Malindi. Uliona before Malindi alikuwa anavaa socks.
Oh.
Kawenago.
Hadi socks mbili.
And I feel bado the sand.
We, si ulikuwa umevaa socks mbili?
Hata zilikuwa tatu.
Oi.
But anyway.
Anyway, ilikuwaje Malindi? Valentine's huisha.
Eh?
But mi niliwashwa niko na Valentine's mkanicheka.
Sahi yako.
Eh?
Uwe.
Nimeona
Where is he now?
Ako. But then my Valentine's was not a situation of a romantic trip. The trip just left the group. It just left the group. Yeah, I'm dead ass.
Na mlienda wawili.
I'm dead ass.
Kitu lilibamba, lakini mimi niko na swali. Kuenda tuliona ulienda na flight, kurudi jo.
Hey.
hatukuambiwa.
Si lazima.
Si lazima muupdate kila kitu.
Alafu tukiangalia step up, Farii ametembea hizo steps.
Unajua hiyo ako ka suitcase hivi SGR.
Long distance trader.
Stairs. Stairs SGR huko.
Sijui amepelekwa coach 12.
At least mi nilienda mahali, wewe ulienda nowhere.
Oh, wow.
Alafu unajua
So as I was saying,
Oh my God.
SGR ni humbling. Mse urudishwa hapa town unapata hakuna Ubers.
Wow.
Inabidi unatembea hadi railways. Wewe stage yenu iko wapi ya kwenda Kiambu?
Hapa Quickmart.
Oh, eko railways lakini.
Hadi nini? Hadi archives. Ulitembea hadi archives.
ngojeni.
Oh, yes.
Tulikuwa tumekugojea hivi ukam.
Lakini heri
Ngoja sawa, sasa acha niongee. Last week niliwaambia niko na a few weeks ago niliwaambia niko na Valentine's. Nikaangalia kamera mkaanza kunicheka. Ati oh, hata umetushock.
hatukuwa tunaamini.
Nakumbuka I know. Hata mimi sikuwa naamini.
Hadi ulisema kijokes.
Oh.
Hadi wewe mwenyewe uko unaamini.
That's how I roll in life. Naweza kuwa nawaambia the truth na kuna jokes, like kuna jokes, yeah? But mi sikuulizwa kukuwa romantic. Haikuwa romantic trip, ilikuwa a trip that left the group.
Business.
Ilikuwa iende, no, ilikuwa leave group.
Hiyo group mko watu wawili.
It's business.
Ilikuwa leave group May.
This is just
Hiyo group mko na watu
Oh.
Si
mko watu
wangapi?
acha niongee
wawili.
Hiyo group
We kwani trip ni yenu?
ama the fuck? Nyie hamwezi plan trip na mabeshte wenyu because you guys don't get anything, so you're just
Nyie mlikuwa kwa nyumba si mnyamazi.
Okay.
yapping.
Sorry group kumbe ni DM.
So I was saying the trip was going to leave the group in May. May. But ili leave earlier. So niliuliza tu msupa unafanya nini Valentine's?
So mlienda bila watu.
Nothing. So nikaamba like, let's just go to Malindi. Everything is sorted. I'll pay for the flight.
So
I'll pay for accommodation. I'll pay for food. You just come.
na kurudi
Sasa see everything. Even trip ya kurudi. Trip ya kurudi nilikuwa najua.
mbona ukusnap flight?
Tulitafuta trip ya kurudi ya flight lakini ilikuwa like double the price. Juu kwenda tulilipa per person like 13.
Ah.
Unaona ime overpriced because of Valentine.
100.
Thousand.
13,000.
Oh.
Kurudi ilikuwa around 20 G's or something per person.
Damn.
Enyewe pia mimi ningetembea.
Sikutembea, unajua ubaya yako ni ati umenormalize shida, unafikiria pia mimi nimenormalize. Nilipanda SGR, nilichukua the
Tukiangalia step up, ni step up.
Mi niko na maswali kadhaa.
That was too expensive for us.
I have a few questions.
So tukarudi na ngoja.
First,
Tukarudi na SGR, sija complain.
Yeah.
So maybe kuna Snapchat yangu iko tu mahali nafanya fanya hivi. Niko nafanya fanya hivyo.
kwani aliwekwa hivi?
Mtito Andei.
Aliwekwa hivi coach akaenda hadi ya mwisho.
Kai Vlad, kwani ulikuwa na nini zangu?
Tunaona Mtito Andei, location inaenda ikichange pole pole.
Na try to kuimagine.
Oh, Snapchat.
Za Snapchat.
Oh my God.
Sasa, to make matters worse, guys, I was 1 second kuachwa na train. If you saw me at the station running, I looked like a mad woman.
Yes. Sishaikuwa hapo.
Nilikuwa niachwe.
Ulikuwa
Nilikuwa
Ulikuwa achwa nao Charlie?
usha check
nimechelewa, nilikuwa nimechelewa.
Ulikuwa achwa nao Charlie?
Si chali yangu, you guys know, if it's my man, my man, and my man, my man. If it's not my man, my man, it's not my man, my man. Calm down.
So ulikuwa na wenyewe.
Wewe fagia kwako, wachana na kwangu.
Ulikuwa na wenyewe.
ulikuwa hebu tupe hiyo process juu si tuliachwa. Ulikuwa usha
No, but sema hivyo tena?
tuliachwa na train.
Na train.
Like train ile siku ya Summertides tuliachwa.
SGR eh.
Oh, nyi mliachwa. Oh, sasa uzuri ya Coast ni ati hawana ubaya, wanakwambia hadi upande elevator, like unapewa VIP treatment because they know the time is not on your side.
Like ulifika wapi?
So check in, wana hata check in through the system, wanakuingiza kwa ofisi, check in everything, enda tu, enda tu usiachwe. But nilikuwa niachwe. Sasa ningeachwa, I swear to God, singewapigia, ningepiga tu Vlad. Nianze tu kumlilia mashida zangu tu, like period.
Ningekukujia miguu.
Oh.
Angefika next week, but ningekaa tu kwa SGR nikimgoja tu hivi kwa terminus. But it was a good experience. But it's not my man, my man. If it's my man, my man, nawaambianga, siwezi wadanganya. Wewe siwezi kudanganya kama niko na mtu.
So
Hata yeye siwezi kudanganya.
By any chance.
ulipewa ama kupewa?
Aki bado niko last year November.
By any chance.
I'm just trying to like, naona niko na nta mingi.
Ukiwa kwa terminus mlipatana na paka.
Huh?
Mlipatana na paka kwa terminus.
Paka yangu na haiendi mahali.
Ah, si yako, si yako, ya paka animal.
Oh, No.
Mi nilipatana nayo nikaambia usishike, usishike. Niko
But you shouldn't.
Paka ya black.
Na ilikuwa white.
Ya
But ni ya
Ilikuwa
white tunaweza shika.
Mombasa.
Shida ni ya black.
rembo.
Wewe usisikize mwana.
Mimi na usiwahi shika kitu
You listen to a man?
Ya black ndio anza kuongea usiku.
Mombasa.
Wewe unajuaje hiyo?
Woshe utaona
Wakange
Lakini weirdly niliumwa na paka Mombasa na nikaota about it.
ghost ya white. Hiyo iko paka.
uliumwa na paka, hiyo si
What the fuck?
Hiyo iko paka.
paka. One mwanaume alikuwa
Alikuwa
Naina.
anakupimia.
mwanaume.
Anyang.
Naina. Naina alikuwa wapi?
Wewe mwanaume wewe, unageuka hadi paka.
Garoya.
Don't have shame.
Shumileta.
Alikuwa wapi saa hiyo?
Labda ni shums, eh?
Where was your man that time?
Si alikuwa hapo tu kando yangu. Tulikuwa tunakula,
CL transform.
Aliumwa ukiona.
tulikuwa kwa resort.
Are you serious?
So ya kuumwa,
Am I your joke?
Ah, si, mi nilikuwa
watu waliumwa.
Wewe.
naipapasa ikaniuma. I was petting it.
Niliumwa na paka.
I think ilipata sister yake.
Paka yangu iumwe.
Ilikuwa like, you have my sister.
Paka yake iumwe.
Na mwenyewe.
By the way, unajua ukiuma paka that's kinky.
What is wrong with you people?
Niko na faa.
Saa zingine regretting mnawapatia story.
Niko na faa.
But my point is, guys, hey, we.
Kiume ni kiume.
Anyway, Valentine yako ilikuwaje sasa juu umeingililia wenyewe?
Hey, thank God nilifika home safely. Mimi nilimuona mahali pale na Belea.
Yeah, hiyo day nilikuwa na pop champagne, nilikuwa na eat some steak. Yeah, with my girl.
Now, the same nigga who was telling you shit the previous episode, look at him.
They told not to listen to me, guys.
Utakuwa misled.
So, yeah, mi niko in love, guys. Niko nini?
Na wewe?
Huyu ako tu.
Huyo alikuwa ni text.
Alikuwa Zido.
Maybe
Alikuwa zido na kifua, ile form ya kufungua kifua inaitwa Kiragu. Ile form yenyu ya kunini.
ati nini, what the fuck?
What was your Valentine's plot for the gym? Romantic chest day.
Period. It's ungeniita.
What is that?
Romantic chest day.
I just sing chests.
You work out your chest.
Me actually, were they like shirtless?
So
Me, I think you should. Romantic chest day unafaa kulambwa.
juu sijapost haimaanishi sikuwa na msee.
Wewe
Ni sawa, ndio maana nimekuuliza anko.
hukufanya kitu ndo maana kwangu kuna kusumbua. Na nikwambia ufagie tu kwako. Wewe hata huwezi peleka dem mahali alafu unaanza kuniuliza, oh, ulipanda SGR, oh, your Snapchat was running.
Na amekwambia sikupelekana. Sasa kwani una assume?
What the fuck were you on Valentine's? Ulikuwa wapi?
Kwani una assume?
Kibandaski?
Wa?
Ama kwa madhe?
But then let me tell you guys,
Wow.
Mama.
going out on Valentine's is shit.
Yeah, inakuanga crowded.
Service was so slow.
Everything was slow.
Restaurants zilikuwa zimejaa.
I can't relate.
Wameweka candles but hazijawashwa.
Oh, hata mimi nilipata, but then nilipata flight delay, so yeah. Actually, yeah. Everything is shit.
Ah, ikwangi poa.
Alafu unajua
Anko tuambie.
Right.
usikubali kukata Valentine's, kuwa tu na mtu.
Ah, siwezi kataa kupelekana out mimi.
Ulipelekana
Ulifanya
Ah, ah,
wapi
nini?
pelekana si lazima
basi?
Sonia anakujua vile anaita watu.
out. Naweza pelekana kejani.
Kijani branch.
Kijani Ridge. Where I was staying was Kijani Paradise.
Ah, tulienda tu dinner na mdem.
Mdem. Unamuita hivyo kwa podcast mdem.
Na mdem. Sasa si ni mdem wangu?
Ashaimwita mjamaa. At least umeimprove.
I said Jesus. Jesus.
Kuna siku tumechill hapo na Jonito. Like, ebu, ngoja, wacha tungoje huyu mjamaa kam.
Na ni mdemu.
Mjamani msipo wake.
Niko oi mjamaa.
Oh, ana date.
Damn.
Na sijui. La, mi sijui.
Ama ni tende tunaongelelea?
Ilikuwa tu msupa, sijui kama ni wake.
Ati ilikuwa nini?
Ilikuwa tu msupa. Sijui kama ni wake.
Oh, nawe Muthoni since wewe unaenda kwa Joy, wewe ulifanya nini Valentine's?
Mimi nilikuwa na sister yangu. Sister yangu alinilewesha vibaya sana.
Period.
Niliona mliangusha ma JD.
Bro, sister ilikuwanga pre-birthday yangu.
Wow, hata na ma Singleton.
Alinifanyia ka pre-weekend birthday and I was so Oh, exactly, right?
Birthday yako ni refu ka forehead.
What?
Right? Yeah, I hope M-Pesa iko refu hivi.
Money mula ni long. Lazima.
Kesho, kesho.
Money, mula, pake.
Hivyo ndo yangu ilisha.
So when this drops, you'll be utakuwa umesha.
Haukuwa na manzo wako?
Sasa alikuwa huko na sisi.
So wait, when this episode drops, you have turned an year older.
Oh.
Yeah.
You're getting old. Ew.
That shit is scary as fuck, bro.
Menopause.
We, meno zako zitapoa saa hii.
Woo! Yeah.
Hiyo
Jesus.
Sorry, I'm not even excited about my
nimeisikia mara moja.
Getting old.
birthday.
But it's just life. You'll get old and you'll die. It's just life.
True, it's life.
What? Very comforting, Farii.
Yeah.
But, well, it's life when you say it like that.
Ni reality tu.
But kuna zile the reality in it.
What impact have I made throughout
Maybe sa kuna
For the
my life?
regrets ama kitu kaa hiyo.
25 years I've been here, what exactly have I done?
I'm not dead. That's an impact. You're not dead.
Kwani unaanza
26, mtu
Hauko mental, hauko institution.
ni kujiekea pressure kama uko uhai, uko na good health,
Najua individually.
Eh.
Yeah.
uko sawa.
That's actually, you should be
Man.
Na
grateful of that. Like, you should be grateful.
You've not lost a body part. Not lost.
You haven't lost like a nyonyo and you're
unakata vizuri na una addiction.
Eh.
fine. Like, you know.
Labda kale
That part.
But mzinga saba, eh.
But then usikatae kukua like unafaa kuwa in a position of gratification.
unafaa kuwa happy ukizeeka.
You should be grateful for a lot of things in life. It might look so small to you, but it's so big. Like you have good health, you have company, you're not alone.
True. Well, true, yeah.
You're alone, but you're not lonely.
Yeah.
Yeah, you have something going on with your life.
Lakini miaka yako unafaa kuwa umeolewa.
We nyamaza.
Wewe ndo uko 26, bibi yako wapi? Si
Bibi yako.
Woo.
bado mnarusha narusha na huku?
Ako kwa socks.
Guy.
Ai.
Guy.
We, usinifanye nianze chapter 1.
Eh.
Verse 1.
Vlad.
Mimi niko in love.
Sawa, asante.
Sawa. Hey, tuhusu. So and so and so.
Thank you.
Come to think of, come to talk about it.
Niulize.
Hmm?
Kupendana lakini ni poa.
Mnakumbuka tukiwa watoi kulikuwa na ile advert ya nini?
Hmm?
Ya mpango wa kando ilikuwanga scary. Mimi nilikuwa nishtua.
Uh-huh.
Gani?
Sijui je.
Ilikuwa ya Jimmy Gathu ama sijui nani.
Eh.
Of course unajua hiyo.
Alikuwa anauliza ati je uko na mpango wa kando ama some shit like that.
Do you know, hiyo stuff ilikuwa ina come between news. Msee alikuwa na feel the tension in the room.
Sidhani nakumbuka though.
Wait, ati uko na mpango wa kando?
Nakumbuka kitu kaa hiyo.
Ukumbuki hiyo stuff? Hiyo advert.
Hata hujaiona IG ama TikTok, sizirudiwa.
Alafu ilikuwa I think advert ya condoms.
Oh, yeah, ile ya J, uko na mpango wa kando.
Ilikuwa advert ya Chris.
Alafu sasa anakuambia ujichunge ama shit kayo.
Uvae
Period.
Ujichunge.
condoms.
Tumechill.
Si ndio? Hiyo shit ilikuwanga scary.
I actually saw Red.
Mi nakumbuka tu ile yenye condom ilivalishwa kwa umbrella.
What?
Nini ya trust.
What?
Durex.
Ya trust,
Oh.
Ilikuwa ya trust. Si ni hizo hujaiona hizo kuna wase wa
trust like
What?
memes huzieka.
By the way, nini?
Sijaiona kwa TV but nimeona tu
ilikuwanga nini ad
Sijaona kitu kama hiyo.
kwa IG.
kukinyesha alafu msupa
I've never seen something like that.
whoever did that ad was
Umbrella
Ati
sick.
mzima
aha, akaivalisha condom.
saa inarapiwa, nikaa inarapiwa.
Kulikuwa kunanyesha akafungua nini? Akafungua nini mwavuli kata kunyesha akafunga, huyo msee akampatia CD.
Period.
Kwani hiyo umbrella ni how many inches?
Hata mi nashangaa.
Sasa inamaanisha like haipasuki ama ina stretch.
Ay, guy, ew.
Ai, ina stretch hadi kwa mguu.
That's disgusting.
Unajua umbrella inatoshana hivi bro.
Ni advert.
Si zako zile kubwa. Si hizo kubwa, tule tudogo.
Oh, kale kadogo kakupop. Okay.
Pop, exactly.
Unaanza kuwa insecure soon.
Acha kuproject on
Z, umbrella bro.
Una project.
camera.
Unajua mimi nataka kuimagine umbrella.
Ni advert.
Ai,
Appreciate and
crazy.
Kira?
Come to think about it now, today we're actually talking about the nostalgic moments in life. Nimekaa hivi nikakumbuka, wow, guys. Cha baba na cha mama.
That was crazy. Kwanza mwenye alikuwa kwa dogi.
What was cha baba and cha... Wewe ulikuwa?
Ulikuwa dogi?
Mi sikuwa dogi, lakini kuna watu walikuwa wanaekwa dogi.
Oh.
Oh my God, nilikuwa nasema Skylar amekurepresent well in this
Wow, I was very sad.
Mimi nilikuwa naikuwa nikwe
lifetime.
God damn it.
mtoi.
Wewe ni mtoi.
Pia mimi nilikuwa mtoi. Singekuwa mama, juu mi si mjinga.
Mimi nilikuwa mama.
No maana relationship haziwork. Singekuwa mjinga. Singekubali kusema watu wamelala pamoja wanashikana shikana.
Mbona?
Like singekuwa tu mama, ningekataa. Like
Mimi nilikuwa na jam cause mimi naambiwa go to your bedroom.
I will go. I was that I will go. I will go. I don't want to know.
So unajua kwani nyinyi mlikuwa wachezaji? Cause sisi ilikuwa like tunachiki hivi
Haukuipa main character vibe at any time?
No.
meza, tunagawanya na tumawe katikati.
Eh?
Ama cartoon.
Oh, sasa kuna
Some shit like that.
Ina make nikaa wall.
bedroom, kuna
Sasa mnasema ni na zile cartoon bigi.
Us used to go to a vacant house. An empty house and do cha mama and cha baba. Unaona cha mama na cha baba, cha mama na cha baba wako bedroom.
Hiyo story imepigwa PR, ni nyumba haijamalizika.
Mi nimetumwa bedroom.
Ati empty house.
Yeah, like a vacant, I swear to God, like a vacant house.
hiyo mngekuwa na kamera ingekuwa movie.
So mlienda mjei.
Si mjei, a vacant house. Unaona mama na baba wameenda bedroom, unaambiwa waende kwa room ingine. Na sasa mnakula matawi kama mboga. Unashangaa what the fuck is going on over here?
Alafu wochi anapewa kakijiti hapo ati ni rungu.
Analala sitting room.
Na dogi woo woo.
Ati ni usiku.
Walai, nani alikuwa anaambiwa akuwe dogi? Huyo ni msee amechukiwa.
Nani alikuwa dogi?
Alafu kuna mwingine anakuwa anatan.
But a dog was an actual dog ama?
Usiku ni dogi alafu asubuhi ni jogoo.
Unaambiwa uboy Z.
Like unatan.
Kesho we ni maid.
Hiyo ni yeah, actually hiyo ni
Kuna tulikuwa tunapatiwa tu rules oye.
hiyo ni matusi.
By the way, hapo ndo unafaa kucut off friends.
Hey.
Jana ni mbwa, leo ni wochi.
Una imagine unapata na msee alafu una imagine unapata na msee alafu unakumbuka msee alikuanga wochi all his life.
Jack of all trades.
Guy.
Amevaa
That's actually rude.
Ulikuwa, hebu tuambie.
imagine ikue like you come to live to that nini, that character.
Mi nilikuwa tu mche, wewe
Walai.
Main character vibe.
ulikuwa mbaba.
Ulikuwa baba.
Yeah.
Ulikuwa father, walai.
Yeah.
Oh, inasema hata una mbaba potential.
Acha usiseme father. Father ina sound so
Imeenda
Like father of the
so holy.
downhill.
family, head of the family.
We ndo ujui.
Baba.
You are the head of the family.
Hauna, hauna,
We ndo ujui.
Kichwa.
hauna.
Mimi nilikuwanga mama pia.
Mi nilikuwa na prefer bano. Unacheki bano.
Ay, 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 kraki no pay.
Sasa ni Krakino. I was
Nyi mligusa bano.
Wewe, 6 a.m. in the goddamn morning.
sick. Even our parents were worried.
Ai.
Mina Soni.
Kwani I thought hii ilikuwa form ya maboys, nika PS.
Ndo nashangaa.
Mina Soni tulikuwa frontline.
Tulikuwa boys. It's in the name.
Hapo, hapo.
Kiboi.
Ehe. Tulikuwa, ndio maana mimi mkiniambia ati nilikuwa mzazi, no, mimi nilikuwa bano veteran.
Hey, babe.
Veteran. Nilikuwa naleta ngadi mabano kwa grao.
Bado ilikuwa inabamba.
Kai.
Tulikuwa tupatana Paris 6.
Okay, history nanisikia juu nyinyi madem. Mimi sikuwahi cheza bano na
I'm dead
Ai.
madem.
ass.
Si ilikuwa form ya
Hivi. Hiyo
Sijaicheza na
maboys.
game ya hivi.
madem. Mi sijaicheza na madem.
Sasa tucheze saa hii uone.
I used to play that game.
Skills zile zile.
Maybe that's why I'm chiki chiki.
Ai, yo, you're a weird girl.
Nacheza tu vile nacheza huku nje. But dead ass, I was playing bano. Bano. Mina Soni, bano.
Hey, 6.
Wow, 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 wow.
Natry hata kuimagine venye dem anacheza
Na Denzel.
The Denzo.
bano.
As in unajua
Hey, shout out to
Kwanza
ama mlikuwa
Denzel.
una squat aje?
mnavaa mna squat aje?
Kwani huko unavaa ka skirt?
Mama unavaa trousers.
Me sikuwa na give a fuck. Me,
Na
So unafikia tu
I was
So
trao na
wase
unakaa tu
short.
hivi.
hivi.
Bora ucrack.
Jesus.
Alafu unatoa ulimi.
Bora ingie.
Bora I crack na no pay.
Unatoa ulimi nje.
Wewe.
Hivi.
We have focus.
Na ukipigwa hivi kabano kaingia.
Focus. Focus.
Kanaenda. Hadi nilikuwa napanguza, tulikuwa tunapanguza ngadi hiyo circle. Kwa tunajua kupanguza hiyo circle.
Alafu palikabano kanapigwa unaweka kamlima kadogo.
Let me tell you, Maina, we were there.
Hey, hiyo ni crazy though.
Ai, mi siamini. Mlicheza bano?
Kwani tuko na podcast?
Right.
Amko mnacheza kati, amko na kati.
Na rounders, tulikuwa tunachezanga rounders.
Tulikuwa cheza kila kitu.
What's rounders?
Na hiyo ile
Ile
Rounders is the one, it's not Kati. Rounders is now advanced. You see Kati, Kati was, yes.
between two people.
Now you
Yeah.
Rounders is between five.
see rounders was between four people.
So ni kaa hema.
Four, five.
Kuna hapa situation, kuna hapa, kuna hapa, kuna katikati. Five.
na
Yeah, five.
Na kuna hey brav,
ya blada ni gani?
Blada.
mi hadi nilikuwa nafanya
Wewe.
Sijaelewa concept ya hiyo stuff.
soma.
Blada ilikuwa mlikuwa mnafaa kufanyaje?
Nilikuwa nafanya hadi soma blada.
Like
Blada.
Bora tu uruke.
mnaruka.
Tunaruka.
So unaweza fanya uruke tu, wewe bora tu uruke.
Unaruka.
Vile mnarukanga tu mimba, bora tu uruke. Like that's the point.
Down.
She got it.
Yep.
Yeah, exactly.
My mic today is just be misbehaving, guys.
So mse anafuata, as in wewe ukiruka hivi pia hao wengine wanafaa kuruka hivyo.
Bora usitegwe na hiyo blada.
It goes, okay, it goes on levels. Sasa huku chini, mkiruka mnapanda.
Alafu unaweza
So nika 2 3 steps ya
Mkiruka, the last one, akipita kila mtu, mnapanda levels. Una get?
oh, mnapandisha.
Ni kaa 3
Yeah,
Nika 3 steps
steps basically.
exact three sticks.
tu. Oh, 3 sticks.
Mko mnacheza three steps, three sticks.
Oh, whatever.
Ni step up.
Hiyo. So, three steps is wild, nigga.
ulikuwa unacheza three steps.
It's three sticks.
Chief says step up.
1, 2, 3 sticks.
The app.
Sawa.
Sasa, aki nilikuanga extender.
Na alikuwa extender.
Wewe. Bro.
Nilikuwa na stride.
Nilikuanga homeboys. Like when I'm serious, like when I tell you guys, like right now people look at me,
Farii alikuwa kwa mwisho.
Ama ulikuwa mrefu hivi?
they're like, people look at me, they're like, oh, dem ali glow up hivo.
Most probably wase warefu ndo alikuwa.
Wanashangaa.
Ulikuwanga hivi ukiwa mdogo.
Ulikuwa mrefu.
Niko na miguu refu though.
Si unasema
I'm like, I have longer legs than my upper body, so I can do such activities.
hence wewe huwezi kuwa, ungekuwa extender.
Huyu hawezi relate. Huyu anaweza ruka hivi apate kifafa.
Sasa kifafa kwa nini?
But that's not the point.
Sasa hiyo ni
Lakini
Tulikuwa tunaongelelea
nini?
Extender.
The hell?
no, we're talking about three sticks.
yeah.
Yes,
Extender.
Three sticks, yeah?
extender.
Damn, I should be jumping sticks, but anyways. So the point is, so three sticks,
No.
Jump the broom.
Una jump from one to another.
I wish. Bado niko November, but I wish. But yeah, nilikuwa hadi extender, guys. Like nilikuanga homeboys hiyo point. Hadi nilikuwa nacheza, there was a game called Danya. Do you know Danya?
Ay, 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 ay.
Unaeka chupa kwa goalpost, alafu mnaigonga. Ikiingia chobo unapigwa.
Pigwa.
Ka choboa.
Na choboa pia.
Oh, by the way, unaweza jua msee mwenye ako na brick game na PS. Mtu anajua hizi vitu zote za nje.
What?
Ameshinda nje. But si alikuwa amesema amecheza PS2.
No, but nimeishi na PS. Nimeishi na PS. I
Ni venye alikuwa
Ai.
was just chilling with the homeboys in short.
So uli grow up sana sana na maboys.
Nimekuwa hadi na PS. Nimefika point hadi nimevunja PS juu ya hasira. Hadi mamangu ako like, guy,
Hadi wa leo mabeste wake most ni maboy. If you notice.
nime grow up hivyo tu.
Mabishi yako by the way, miss, hauja ni introduce kwa dem hata mmoja, labda sister yako.
Sikuwa the girly girl. I was just the girl who was ignored.
Ni sister yako tu.
So I was a boy's girl.
Sister yake tu najua.
My they same, I'm right there with you.
Hadi wewe.
And it's fun.
Mi kuna mtu aliniambia invite your girlfriends. Niko, oh, yeah, I have two.
I only have Sony. Who else? It's just my sister and Sony. Who else can I invite?
Who else?
Who? Ama niwaanze kuwa invite?
To go where, to do what?
Nitakuja period, boo.
Azi, ngumu. Labda Kirags.
Period.
Kama kwenye period.
Kuna msee fulani nishaiona TikTok walijaribu kufake character ndo wa finesse madem.
So, akadu?
Si
Aka act gay.
Haina bo.
Ew, it's never that.
Sa alikuwa anaona na hashiki.
Ayombangu hivo.
That's sad.
Heri wa kitu ingine.
Ayombangwe.
sasa si baadaye
Heri wa kushika.
Seri wa ka Johnny Sins, uji wa ka
Heri wa kushika.
aka break character.
plumber.
Heri plumber,
Ili
Johnny Sins worked ka everything apart from kwa dem.
yeah. Damn it.
Ushaona Johnny Sins?
Damn it.
Ushaona Johnny Sins ajifanya na kwa dem?
Damn it.
Mi sijaiona.
anakuwa mechanic, amekuwa mwalimu, the most
Sijai hata sijui
Aiwe.
talented person I guess.
Multi.
So best improved.
Yeye ndo anajiimprovisha.
Manze.
I don't know what you guys are talking about.
The fact that you
Oji,
Johnny Sins hajai kuwa mwalimu.
said,
kono je ni venye
Johnny Sins hajai kuwa mwalimu.
Nimo
ajai.
But unajua hiyo itakuwa ish cause watu hii ni students. Like students
Yeah.
nishaiona picha.
ni watu hii.
Nishaiona picha yake.
Sio na picha yake akiwa which character?
Alikuwa amevaa nini? Hii ni kitu ya nursing.
guy, night agent,
Alafu mi nikauliza huyu ni nani?
Yeah.
Watu wakanichekelea alafu wakaniambia
Peter.
Alikuwa na stethoscope.
anaitwa Johnny Sins. Sasa mimi sikuwa najua yeye.
Ulikuwa dhani lab technician.
Mimi sikuwa najua nani.
Alikuwa nini hey.
Bro, now you said that. Let me tell you, maina.
Niliulizwa kama hujui huyu, sijui unaishi wapi. Sasa mimi simjui.
Au nishai kunywa ethanol ya lab.
Na ilikuwa naishi Pangani.
Ethanol ya lab ilikuwa ina slap, hata si tulionja.
Na maji moto.
Alafu maji moto.
Let me tell you, chesa ilikuwa maji moto. Tulikuwa tunaimix na maji moto. No, huwezi kunywa ethanol clear, utadedi
Ndio zishike.
Sasa alafu kuongezea maji
bana.
Zi.
moto ni kufanya ikuwe worse.
Kuongeza tu maji moto kidogo sasa inalipuka. Class mwalimu anaongea unashangaa, what the fuck is this
Sasa hiyo ni better.
Hiyo sasa ni worse actually.
teacher saying?
Sisi tulikuwa kwanza, kuna time tulikuwa tunapata hadi fruits, unaweza hadi tengeneza ka cocktail.
Bio. Ah, unakumbuka zile experiments za food test?
Wakumbuka?
Guy.
And then yeah,
Mnaachiwa fruits.
Guy.
mnapa fruits, then kuna ethanol kwa another experiment probably.
Mna hiyo ndo chesa.
Cocktail by the way.
Cocktail.
We were living the same lives.
Smart man.
Kenye nimetumia kwa lab ni bromine.
What?
Kudu?
Nilisniff nikadedi.
Like
Mbona usiniff bromine? Wewe ushaisikia msee ana sniff?
Mbona usniff?
See, it's highly reactive with air. So kuna msee alifungua.
hadi chokoraya anajua hiyo haezi.
Kuna msee alifungua na nilikuwa karibu. I almost died.
Jesus. That smell.
Crazy.
Tukiongelea stori za cocktail na ethanol.
Bro.
Hey, kuna time Quater ilikuwa Ruabe.
Walai. Sahi ni 400.
Kulikuwa hadi na 180.
180.
Aki Ruto.
Hiyo ni kota gani Blue Moon? People.
Apa.
Ah, zi.
The people's vodka.
People ungepata na 100.
Wait, oh, there's the actual drink called the People's Vodka?
Eh, kwanza hiyo lazima ikuwe unaweza hiyo kunywa, si ndio mostly?
Yeah.
Damn. What percentage is it?
Ni kawaida tu.
Sijui, najua tu nika strong.
Hata mimi najua ni strong.
Ni venye ni kako clear alafu ni blue.
Nika clear hivi kama Smirnoff.
Ni kama ka white pearl.
Ni kaa ka Blue Moon lakini sasa jumi, okay, hapana.
Bas.
Ni kaa cheaper version.
Ni cheaper version.
Alafu kwa liquor store unajua venye watu wakizoea kusema the same thing all over.
Nilikuwa nataka
Waanze kuita people.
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 So they know.
Ni peka people.
Ni kama regular na black.
God damn it, guys.
Pia kuna tea fulani ulisnap some other time mkiwa na Naina.
Walikunywa people.
Ilikuwa ina kari
Oh, ilikuwa ina
So mzinga inaitwa?
sijui
People's. Sijui.
People's vodka. For real.
Ah, siwezi kumbuka.
unakumbuka?
Siwezi kumbuka.
Walai kuna time wenye
Una picha, unaficha mambo kwa podcast.
Simu yangu iko, wacha nipatie simu
Unaficha content.
Anasema tu za JD.
basi.
na anajua
Sikukunywa, ilikuwa ka poster.
Na za Habanos.
1890, ngoja, anajua
Eh.
Asemi hizi zingine za mtaa.
1890, 1890 ikifanya reveal zote zimetoka Juja. Zote zimetoka
Walai.
Kwa hiyo ni mimi na manufacture.
Juja. Juja ndo like the main production, like our say wako na some things you've never drunk.
By the way, sijui kama mliwatch nini, huyu msee anaitwa Mututho, alikam ile show ya Spice FM.
Bado wako.
Alisema hizi pombe zote tunakunywa Kenya ni fake, like pombe huimportiwa Kenya as ethanol. Hadi JD wao wenyewe walisema hawaja import so many barrels of chiki zile barrels za kunywa Kenya pekee.
Si
In their whole history hawaja produce as much.
Are you serious?
So tunakuwa tukikunywa tu hapa mavitu zetu.
See, he also said that women,
kuna msee fulani Lang'ata alipatikana.
Basi difference ya JD na People's ni bei.
Ni flavor.
Ni venye kuna wasee fulani walipatikana wakitengeneza JD, William Lawson huko Lang'ata.
Kariobangi Distillers.
Damn.
Ai, easily. Nadi wako na hiyo
Ile time,
Do you remember back in the day it used to be the scariest shit ever.
stuff ya kurap.
Unapata msee amekunywa amelala kwa barabara.
and then you're saying that could never be you.
Then anaanza kushake. Ilikuwa inaitwa kadhitima. Like msee alikuwa, do you know that shit?
Jok, jok.
It used to be so scary.
But if you get to that point, si wachana tu na pombe. Like, why
Utaacha aje na usha get to that point?
Si ushakuwa addicted.
you drinking?
Endelea tu dedi.
What the hell?
Hadi huwezi
By the way, unafikanga
That's not good advice.
hurumia msee.
level na huwezi acha pombe.
Wachana tu nayo. Like, it's haifai kukulemea hivyo, unafaa kuwa in control kidogo.
Yeah, true. Si kidogo sana.
Kidogo tu.
Ai, kwani watu wa kutoa lock?
Sana.
Unajua kutoa lock ni rumors.
Kutoa lock ni different.
Kutoa lock zinashika more.
Kuna mtu anaweza toa lock na yenyewe ni hiyo lock tu alikuwa anatoa.
Eh, nako
Like,
Si umelewa hiyo
sawa.
na ni hivyo.
day, so kesho utatoa lock.
Si hivyo. Si pole pole, pole pole tu.
Haujalewa, ni short. Si lazima utoe lock na kota mzima.
Zi, pole pole tu msee anaendeleanga tu anakuwa
But I don't
Eh, si kesho utahitaji
addicted.
think that's normal.
kutoa lock tena.
Sasa
Because me,
Like, check on yourself.
ai.
like people who drink every morning, like before work lazima apige ki
Lazima.
Oh, no,
shots
That's not normal.
that's addiction.
ama two.
That's not good.
Seek help.
That's not good.
Seek help. If you have the money to actually buy a quarter every day, just seek help.
Unless unafanya job scary. Juu kama unafanya job hivi kwa kimoge, we kunywa.
What's that?
Eh.
Oh, more.
Ai, hadi malaini wase upiga. Hiyo kazi huwezi fanya ukiwa hiyo line of work huwezi fanya
No, I'm not advocating for any of that.
Unless unafanya kazi morgue.
ukiwa sober.
So unapatia morgue exception.
Eh.
Si
Job scary scary tu.
Hauwezi survive.
wao wenyewe uconfess.
Kama hadi mi wochi wangu na mhurumianga, unaimagine analala hapo peke yake tu na gate.
You can't survive.
Si shida yake, kwani mimi nalala peke yangu nani ananihurumia?
Hiyo iko tu sawa. What imagine kuosha vitu zimededi, unaweza fanya hiyo stuff ukiwa sober?
Shida yake. Si mimi najiosha na nalala.
As in kitu imededi, kwani
Umededi.
Ah, we.
Niko.
umededi?
You never know if I'm dead inside. I might be dead inside. I might be dead inside. You never know, guys.
Oh my God.
I'm just here. I'm just present, you know?
Mtu hawezi sema umetoka Valentine.
The switch up is real.
Zinajireveal.
Say it was a romantic trip.
Damn.
I said the trip left the group.
Eh, sawa.
On Valentine's.
And more is going to come. I tell you guys things and then you guys think I'm a joke.
So next year bado uko Valentine's.
Next year, na this year, gojeni this year.
Bado ni hiyo group.
Hiyo group to join.
Hiyo group tunafaa kuingia.
Gojeni this year. Sawa, tutafuteni group. Kwanza juu mmeongelea stuff ya kutafuta hii group. Nakumbuka in primary school ile feeling ya kwenda trip. Ukilala na uniform hapo kando yako.
Yeah.
Kuna
Hivyo ndo nilikuwa nasikia Chris Martin.
ulala na outfit kando yako.
Eh.
Eh, nika siren.
Uongo, Soni, uongo. Na unadanganya kwa kamera.
Sasa nini yanko?
Uongo.
Eh, kwani story yako?
Pinyo, sini yake.
Eh, uongo.
Anadanganya.
Hata wacha nipate gig.
That sensation of having
Juu ya uongo.
like to go for a trip like when you were young.
Yeah.
It was unmatched.
I wish I'd still have it though.
Kwanza anxiety ilikuwa inaanzia before ulipiwe. Una imagine mabeshte wako washaanza kulipiwa.
Before
Alafu wewe ndo wa mwisho.
Umeanza kupata peer pressure.
Wewe ndo wa mwisho. Mamako hajalipa, babako
Man.
Inakuanga alafu zile
hajalipa.
na ni one day tu.
vako zile
Na hiyo ndio term umefail. So hata una kitu ya kuambia pero ati
Unajua uendi.
Hawezi
nilipass sijui nini.
inakuanga zile
jitetea.
Uendi.
vako mwalimu anakama anakuambia, unajua mama yako alikulipia nusu. Sioni kama tutamrudishia hiyo pesa. Sioni kama tutaenda na wewe.
But then nusu is crazy.
It's true.
Oi.
Nusu is crazy because hujui kama nitaenda ama utaenda.
Ujika utaenda.
Inaweza
Yaani hata mwenye
Oi.
withdrawiwa.
hajalipiwa.
Inaweza withdrawiwa anytime.
Yeah.
Unasikia tu uendi.
Ama iwekwe school fees.
Itaniwa.
Hiyo kwa next time.
Eka next time.
So ile siku ya yenye unaenda trip the previous night unaona shopping imefanya snacks, unajua
Snacks, nice.
Si mili ilikuwa amkuwa na hiyo vako ya ukijua ushalipiwa unaambiwa uandike, like unaandika list ya snacks.
bas tunaenda.
Shopping list.
So
Si kwa wazazi.
Washa.
si unasema ukishajua umeambiwa hiyo free ya kuandika, like acha niandike, andika shopping list ya kenye unadai ndio sawa uende trip.
Which 90% will be cancelled, but it's fine.
Man, ama unaandika
Utaletewa biscuits na crisps.
Ulikuwa unaletewa vitu mob lakini tudogo tudogo.
Amigos, sijui
manze,
Utaletewa kila kitu lakini
what the
mi kitu ilikuwa
nikaa ufai
fuck?
inanibo.
kushare.
Anajua nakulanga salt and vinegar then anipe zile sijui matomato something.
Oh, ukiwa mtoto ulikuwa na option hiyo design.
Aya, yeah. Inaniharibia siku. Bro, mi nakwanga
Yenye
Only child.
precise.
ilikuwa inaletwa ndo inaletwa.
Huyo ako nayo.
Masango is got confused.
Unajua yako inaletwa ndo,
Okay, yenyewe ni wewe peke yako.
Only child.
yako inaletwa ndo kila mtu kwenye akule, wewe ubebe yenye imebaki.
Guy.
Mi last born vitu zangu hazingeguzwa.
By the way, last born, protect the last born.
Kiwa being a middle child is not easy.
Vitu zangu hazingeguzwa.
Mi wacha nipate bangu props hapo. My dad used to do proper shopping. Akisikia ni trip.
Unaenda?
Hakuna, as in, nitakula from breakfast hadi jioni na bado zisiishe, bado ni bebe.
Hey, hata wangu. Shout out to parents for that.
Shout out to my dad for that. That was very nice.
Alafu trips mob zilikuwa zinakuja time ya birthday yangu, so ilikuwa part of the trip.
Wewe kwani ulikuwa unaendanga trip once in a year?
Maze.
Most of them, but
Ilikuwa inakujanga tu December?
Once a year.
most of the trips zilikuwa zinakuja dek, zile za kwenda mbali.
Camp hivi.
Achana hizi za kwenda unarudi jioni
Oh, za kwenda mbali.
Ati za kwenda nini?
ati by 6.
Imeisha.
Museum.
Ati museum
Si bado ni trip.
Isha una
unaonyeshwa manyoka wenzako alafu unarudishwa home.
Oh, wow. Wenzako is wild. Guy.
wenzako wanaume ni manyoka pia, ni vile tu mnajifanya tu. But then nowadays, you know what? Anyways,
Kwani Valentine's yako rada?
Ni nini? Ni nini?
nimeona nisiingie huko.
Tutapigia mwenye hiyo
Nimeenda huko
One time we are
simu.
ati ulikuwa unasema nini?
Valentine, one time si wangu, one time manyoks. Nini nini?
Si enjoy tu.
Hata nafikiria
Man.
We were so happy for
nini?
Si, nilikuwa nafikiria trip zangu
you last week.
But nikuulize, because we mentioned snacks, mnakumbuka fudge na mint?
za primaries. Mimi nilikuwa mint, mimi nilikuwa mint.
Jesus Christ.
Zilienda wapi by the fudge?
Kwanza ile ya green.
Mimi nilikuwa mint, wewe ulikuwa
Mint ilikuwa ina slap vi crazy.
Amka ile ya green.
yes, mint chocolate.
Mint, chocolate na green, yeah.
Wewe ulikuwa fudge.
Mi nilikuwa fudge. Me, that was the only sweet
That was too much sugar.
Mint ilikuwa ina slap.
thing I ever loved.
Mint chocolate.
Chocolate.
Fudge.
Ile ya green.
Oh my God. Mi nilikuwa napenda fudge.
Hiyo ilikuwa love language. Ukinipea hiyo.
Ebu bring it back.
Kuna nini fulani ilikuwa inaitwa mnyonye.
Bring it back, man.
Hiyo isharudi.
Ati?
Mint choc.
Fudge.
Mint choc isharudi.
Ah, miss
Revolution
Imerudi?
Kulikuwa na
crazy.
Wapi?
mnyonye.
Ah?
Ai, wala mje.
Ati?
Mnyonyi.
Kulikuwa na kanini fulani ya kuweka hapa.
Ile ya ring. Ile ulikuwa unaweka hapa.
Oleri.
Eh?
Oh.
Ah.
Hapo ndo tulijua.
Kunyo.
Kwani rada?
Talent si talent.
Double scramble nini?
Wenye teach them while they are young.
Oh my God.
No, Jonito, you're messed
Unaunda.
That makes a lot of sense.
up.
Crazy.
What?
Lakini niko na staff moja nimekumbuka.
Uh-huh.
One time, one year.
Just give it, imenikumbusha ile SMS.
Oh, wow.
Ile Cadbury ilikuwa inakujanga na
Yeah.
Na to message.
SMS.
Mi niko na beef na shopkeepers.
Eh.
Ukienda kununua balloon, ulikuwa unaambiwa uchague sijui ka namba fulani.
Eh.
Unapata ka balloon kadogo.
Kadogo hivi.
Kadogo.
Hao walikuwa maskama zao.
Inabidi
Mbaya.
Hapo ndo scamming ilianza.
mmeongeza do.
Ah, wallahi swear. Unaambiwa uchague ingine tena unachagua ka aje.
Aje.
Huwezi hurumia hata mtoto mdogo. Ah, na tuvunja moyo tukiwa watoi.
But then balloon kubwa ilikuwanga, hiyo kitu ilikuwanga balloon kubwa ilikuwanga moja.
Ilikuwa do mob.
Yeah.
Eh, pale juu.
And then za
Pale
Alafu
medium,
juu.
utaiona
alafu wameweka color bright kama yellow ama red. Lazima uione hiyo. And then hizi za katikati ameweka kadhaa tu kama nne.
to blue, to red.
Hizi zingine zote hivi.
Nakumbuka hiyo chart ya balloons. Ile ya yellow ilikuwa ina hangingi
Tupienga, ni tupienga tu.
Ah.
Eh.
kubwa. God damn it, tume grow up with the same.
Walai.
Alafu kulikuwa na hizi balloons zingine za weird shapes. Like moja inakaa Kindiki.
Yes, sijui.
Kijua.
Kindiki.
Maybe wase wa Mrija sahii wana
Walai.
Professor.
relate.
Mrs. Murija. So mtafuta.
Professor Kindiki.
It's actually imenikumbusha ile stuff.
Guy.
We, sina lawyer.
Umesema Professor Kindiki nikakumbuka KICC.
Sina lawyer.
Mnakumbuka the times where you used to be taken on a date on KICC, like uko kwa roof.
On a date.
Eh, unapelekwa huko juu KICC.
Usikii na miaka zangu zote sijapanda huko.
Damn it.
On a date.
Like unapelekwa sijui mmeenda kuona KICC rooftop.
Unaangalia chini, mi magoti zangu zimekataa, hata siwezi angalia chini. Mimi mtu mwenye niko na height of phobias.
Hiyo ni jaba. Ona date ukiwa mtoi.
Amko mna no, sikuwa mtoi mkiwa like si ni nostalgic moments.
Uko nostalgic. Wewe uko?
Si ukiwa high school, amko mnaenda KICC mkiwa high school?
Si ni events.
You guys didn't used to pay like 200, 150 to go to KICC.
We hiyo time hatukuwa nayo.
Rooftop.
Zaitun.
Junk Fest,
Zaitun.
Rooftop.
Zaitun, Leba.
Lebanon.
Ai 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 ai.
Wait, you guys never went to KICC rooftop?
Hiyo thao tulikuwa tunaitumia kwa Zaitun hapo.
Ilikuwa na kazi ingine.
Wow.
Enyewe, niko in another Deadass,
But ngoja, mshaienda?
Ati sasa mnaenda
Sijaienda.
nimeipanda.
Same.
KICC mnapanda then
Ushaienda?
Vlad,
mnashuka.
Mnaangalia tu view, mnaangalia view
ushaienda?
Ushaienda Vlad?
for a couple of
Nini?
Ushaipanda KICC?
hours.
Ushaipanda?
Azi.
Wala asiko peke yangu.
It's for a lot of hours, like I'm limitiwi.
Wow.
Oh.
Mnaenda tu money, value for the money, alafu mnashuka.
So sahi
Unaenda unaona Nairobi tu.
Unalipia chini ni tuso, alafu mnapanda juu.
Unalipa Ruabe. Unapanda kwenda kuona Nairobi.
Sa hiyo magoti zangu zimetetemeka. Nang'ang'ana tu hapo kusema tu niko on a date lakini siko huko. Siko mshamba, like that was just a thing.
Unaogopa heights?
It was giving Central Park and Uhuru Park. Mimi nilipelekwa KICC.
Uhuru. Uhuru Park.
Hatuko sehemu eh.
Heri.
Wallahi mse wa comments a comments.
Nani naye alikupeleka Uhuru Park? Ulibaiwa balloon?
Uhuru Park kuendesha boat.
Si wase alikuwa anaendanga Uhuru, mimi nimeenda na sistangu.
Si mimi mi si wase.
Ile na Raima.
Mimi na sistangu.
Mi nimeenda Uhuru Park like nikiwa
Raima mimi nilienda.
Ku ride boats.
mkubwa juzi literally kushoot.
Oh, dang. Yeah.
Sijaenda kufanya hizo vitu.
Mi I think mi nilienda
Uongo.
Ukiwa mtoi
na
Walai.
hujaenda huko
mzae nikiwa
Hata boat, hata zile
kuride boats.
mtoi.
those two thingies.
Tutapelekwa Rock City.
Fanya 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 hivi.
Rock City, Kiambu Road.
All right, all
Eh man.
That was my joint.
right, all right, all right.
Hey, ilikuwa mad Rock City.
Nilikuwa mad.
Ilikuwa na swimming pool, candy.
Na hiyo tulipatana huko na si wote tumeenda huko.
Manze.
Kwanza swimo. Wa, kuna wase wako wanajua kuswim.
Wewe ulikuwa wewe.
And then hiyo sumu ya Rock City ilikuwanga both sides ilikuwanga. Kuna watu wajui kuswim.
Wase waombaji.
Kuna watu hivi. Sasa amelipiwa swimo. Sasa mzazi anang'ang'ana kulipa swimming.
Sijui niwatumia, nikiwaambia nawatumia ile video yangu hamta attach. Acha nisiwaambie.
Yeah, Farii akiswim.
Nikifanya fanya hivi.
Alikuwa anatembea.
Si ombachi useme.
Sivyo ndio wewe swim.
Mimi.
Oui.
Unajua kuna mtu amesema uwi pahali, acha tu niachane na
All the time of
Alisema amejua.
huyo. Sijasema ati no, not no, you know.
Pisces is the fifth in me.
Na tulikuwa tumeweka
Juzi,
Simesema
siku ya kuona nani ndo ajui.
come to think about it.
hiyo siku watu walijipea shughuli.
Tuweke ingine.
Alijipea shughuli.
Hapa as for real.
Ati yo guys, I have an
Amekuwa hadi mtu wa
Ati oh guys
emergency.
kanisa.
have an emergency.
Amekuwa hadi mtu wa kanisa.
Kumbe una avoid kuswim.
But I did though.
SDA.
Nikaa anaenda kubaptize watoto.
Ai.
Hiyo ndio ile day tulipatana na wale walikuwa wanatuzunguka ile mat. Come
Hiyo day.
Man.
to think about it, unajua kuna skills zenye nimeona ni kama unafaa ku acquire ukiwa like when you're growing up, that to you it might seem like something small but it's something big. Like swimming and driving.
Kama.
Giving head, eh?
Yeah.
If
Swimming and driving.
you skip them.
Nimepewa gari kubwa juzi lakini siwezi drive.
Gari kubwa.
Mi gari kubwa naye zinishinda.
Mi nayo tunang'ang'ana.
Siwezi mpaka nikaulizwa, Farii, how don't you know how to drive?
Ai, hii kitu si unang'ang'ana.
Like I'm like, guy
Sindano ya balloon.
Gari kubwa huwezi shindwa, ai. Aji.
ka V8 pale kaliniangalia tu hivyo, pia mimi nakaangalia tu
Hiyo microphone yako.
Aya, unasikia.
hivi. Unajua like ilikuwa gari kubwa ya maana but it's actually a skill you need to
Sinaishikanga hivi.
Wacha nikwambie, hata mimi nikapata gari kubwa siwezi shindwa kuendesha.
Bora ujue kuikunja.
Oh, huwezi shindwa.
Unaipeleka hivi. Lazima uride nayo.
Naikunja tu.
Ama
Ni position ina matter.
Oh, sikuwa nimeshikanisha. Wa.
Oh, Farii.
Aki mi hushikanisha nikiwatch episode.
But it's motion. It's emotion.
It's the motion that counts.
Unakuanga mslow.
Yeah, it's the motion that counts, yeah.
bye.
But the point is kuna skills zenye tunafaa kuacquire.
Ai, siku hizi si size.
So ngoja, gari kubwa unaweza endesha?
Gari kubwa naingia.
Hey.
Mi najua type yako. Unasema gari kubwa unapeleka wapi wewe?
Gari kubwa mi naendeshanga.
Kwa parking.
Kujiaminia.
Yako.
Kujiaminia.
Wewe gari kubwa wewe.
Hebu turudi tafadhali.
Weka kwa parking.
Mwanaume ni kujiaminia. Kuna una stuka stuka.
Ai, gari kubwa unajiaminia, unaanguka nayo.
Gari kubwa.
Shida ni kitu refu. Unajua kitu refu unaweza shindwa kufikia.
Oh my God. Oh my Jesus. Damn it.
Kama ni height.
Inakupiga mapanga leo huku.
Damn it. What the hell, my niggas?
Turudi kitambo tu.
Siku umesema uko afraid of heights. Kwa nini?
Turudi kitambo.
Mambo ya kitambo.
Usigange yajayo.
Wa.
Naulize, okay, mlikuwa nao wase mkiwa like class.
Guys, pause.
Mko like class 2 but msee anasema shade nyana. Yaani unajiuliza aje, aje.
No.
Sio ni venye walikuwa wanaona hizo mamovie.
Class sikuwa najua kudinyana ni nini.
Kuna watu walikuwa na pea, ni kama wale watu wa kutransfer tu.
Wanakaa wanatupima.
Na bado wako back hadi class 8.
Kuna msee wa dara yetu alishika transfer alafu bro yake mdogo akaletwa hiyo shule.
That's how you know you're stuck there.
Sawa stranger.
Alafu alikuwa amesema nenda Braeburn. So unajua sweta za Braeburn na za chuo
Bruh.
Kutoka hiyo shule ulikuwa kwenda Braeburn.
zetu zilikuwa similar.
But si mbaya, but si eh.
So una imagine bro yako anaadmitiwa na the same Clothes, bro.
Hapo tumepigwa jabe.
Oh
Crazy.
Oh, yeah. Mi better alipewa nguo zako zimekuwa tu ndogo.
yeah. Oh.
Guy, mliishingi kutransfer?
Mi kuna hii shule inakwanga hapa nini West inaitangwa sijui aje. The expensive school it's called Ki something sikumbuki.
Is it Indian?
Kianda School.
Kianda.
Sasa boys wetu ametuambia anaenda Kianda School. Kumbe
Ni ule mfupi.
huko hizi inge na single parent.
Oh!
You have to be a complete family.
What?
So kila mtu hapa kwa set aingi isipokuwa Jonito.
Ah, mi naenda.
Isipokuwa nimesema isipokuwa Jonito.
Eh. Aya, hadi we Farii aje?
That's discrimination.
Ah.
Ati aje?
Yeah, by the way lazima uko na mapero wawili.
Wenye wana work together ama maybe wana co-parent.
Si co-parenting labda atakubali.
Unaweza tafuta mzae hiyo time.
Co-parenting yangu inaweza work. Period.
Eh. 26 years after.
Done for 4 years applications.
Guy, like serious, serious. Huwezi ingia?
By the way huwezi ingia hivyo ovyo ovyo.
Kwani
Wanaona uta struggle
Uta
Hakuna
sana kulipa fees ama
struggle. Hata lunch huwezi nunulia mtoto unamleta shule kama hii kwa nini?
sijui sasa.
sasa kama niko na job fiti, sitalipa tu.
Si lunch iko imesha cover school fees.
labda wanajaribu ku embrace hiyo like nuclear family thingy.
Oh, the family.
I think that's actually a trauma for someone. Maybe siku hizi huku nje you're hard on somebody, maybe alipitia hiyo
Man, sasa imagine
Si unaenda tu shule ingine, si uende Brookhouse.
trauma.
Oh yeah.
unazaliwa tu qualify kwenda shule fulani. Hata si interview.
And you are not even there.
Since birth.
You are not the
Si
Si ati wewe ni fala. Ni ati tu.
Sewe ni chopi mbaya.
Ah, hiyo si fair.
Shida ni mzae. Damn.
Guy.
opportunity inaenda hivyo tu.
Eh, hapo inabidi naambia mother recruit.
Walai usi. Naambia mbaya.
Ah, si unajua kuwa mtoi, so utamwambia ule msee mwenye alikuwa amekuja ile day,
Imenikumbusha
Ule uncle.
ule uncle.
guy, imenikumbusha
Sikuwa tena.
Si uko innocent either way.
nyi mli experience Disney, Nickelodeon, CNN,
Hizo ni za juzi.
Sam and Cat, hizo stuff.
Sisi tulizaliwa
Cartoon Network,
Mimi sikuwa experience, nili experience kwenu.
Teletubbies.
Cartoon Network, Bakugan.
I'm a Disney. Babangu aliniambia nitajinunulia DStv.
Bakugan Roll.
Tuliwatchia kwetu
King Russell. Kama umetupeleka
Sasa ni kitu ya
King
Bakugan.
kunyima mtu.
Russell, Bakugan, Powerpuff
Papyrus.
Mbona msemi
Girls.
Guy,
Teletubbies?
Ile ya number 4 ilikuwa inaitwa Kid Next
nishaipigwa juu ya Papyrus.
Papyrus.
Door.
Nishaipigwa juu ya Papyrus na nikaambiwa vitu za mashetani nisiwahi watch kwa
Yeah.
And it was
nyumba yake.
Gods of Egypt nini nini.
apparently, yeah.
So mzee wako ama masako angeona Samurai.
What
Ile nini?
Angeona Samurai Jack si angekupiga.
Mimi?
What about
Wala nilikuwa niite Black Samurai.
What about Mimi?
me?
Wala hadi mi oni nimesema Samurai mara kaa sita ndio ingiane.
Nilikuwa tafuta hiyo jina. Nilikuwa Black Samurai kwa kichwa.
What? That okay guy, nakumbuka pia hizo times guys, SmackDown na Raw.
Mi Reso ndo lilikuwa napashwa nikicheki. Unaona mi hata lilikuwa
Ulikuwa napenda roho?
No, unajua hiyo ni projection. Don't forget on a project.
Monday Night Raw.
I didn't talk. I didn't I like SmackDown.
Eh, mimi nilikuwa na Rey Mysterio na Cheesy. Nilikuwa unajua kalikuwa kadogo hivi so unajua nakaa yeye.
Oi.
Tunafanya hadi hizo mastingo.
Eh, mbaya.
Kenye lilikuwaga na bashiwa juu ya Undertaker, unaona msee magiza sijui alafu hizo
Anafufuka.
Masheto.
masheto,
Mashetani.
Ana
alafu saa naenda na complain kwa madhe nikienda kudozi naona mashetani, naambia ni hizo vitu.
Ah, ulikuwa una
Undertaker, unaota na
Undertaker
complain kwa madhe.
Undertaker.
Heri wewe, mimi nilikuwa na tag it out. Unalala tu, utaamka tu kesho.
si utaota kwani ukiwa
Mimi nilikuwa na
Utaota uamke tu kesho.
mtoto
watch Rose Muhando.
Oh.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
kivue
Kivue.
Naulize, I had this, there was this dark phase, kulikuwa na news za 7 p.m.
Nimekuvua.
Then kulikuwa na QTV inaleta news 8 p.m. Imagine tulikuwa tunafosiwa kuwatch hizo za 8 p.m. then bado tuwatch 9.
Na
9 p.m.
Unalalishwa una 9, mimi nilikuwa namba 9 naenda kwa kitanda.
oi. 7 to 9 ni news.
Watch news tatu back to back.
As we wrap up, guys, as we wrap up,
8 p.m. kwani mko mnaona nini hizi soap operas?
Sasa kuna time nini?
hey, She-Wolf.
Shield ilikuwa inakuja
Shelf ilikuwa 6.
6.
6.
Storm over Paradise walianza ku make
Ilikuwa na Storm
Ah.
out sana.
over Paradise.
Kuna time walianza ku make out sana, inabidi mwatch news za 8.
Inabidi umeanza kutengeneza curtain, sijui unafanya nini, vumbi, hiyo ndio siku cobwebs unatoa.
Unajifanya unafanya homework. Tulikuwa tunaona tukifanya homework sisi.
Mi niliwekewa desk kwa room nifanyie homework huko.
Eh, kwa
Kuwe focused.
Mi babangu alikuwa
nyumba gani?
Look at you now.
mzae alikuwa anakuja 7.
Ngoja. Wait, wait, wait. So you, in short, you grew up with your own room.
Yeah.
It might be nice.
What?
I wish I was like you, my boy.
Even Kiragu can relate, but it must be nice, man. Si tumegrow up tukiinherit vitu za ma siblings.
Hiyo una?
Hiyo sina.
Damn. Sasa mlikuwa na double decker.
Nimegrow. Eh. You're asking, I'm telling you yes.
Mi nilionea high school. Nilionea double decker high school.
Mi nimeona double decker nikizaliwa, nikilelewa, nimejua double decker is the way to go. And another bed for my big sister is double decker and us because we are three.
Oh. Kwani mlikuwa na ngapi?
Si niko na twin sister, come on.
Mapero waliachana moja kenda juu.
Eri mi nilikuwa ja babangu.
Akabeba hiyo juu.
Eri mi nilikuwa ja babangu. Oi, nyamaza wewe.
Tunagawana vitu nusu nusu.
Oi, nyamaza wewe. But mi nimejua double decker and a bed.
Must be nice.
Hiyo ni room moja tuna coexist. Like coexisting is something I can do with people.
And also I have a sense of consideration because mi nika middle child.
Ujum
By the way, Farii naonanga anakaa mkijani anaanza kupika hata sijamshow.
Nimeng'ang'ana tu huko ku. Si kitu ya kunishow.
noodles.
Ama ni njaa.
Najua nyi mko njaa.
Ninja.
Ni njaa yako.
Najua mko njaa, so siwezi wacha mkae njaa. You get it?
Aw.
Yeah. Si kama Vlad atakaa na awaangalie. But no, Vlad always feeds me, so yeah.
Si nitauliza tu mnasikia njaa.
But sasa mtu kama Jonito
Chukueni kuku mpike.
Exactly.
atakuangalia ukisikia njaa.
Taambia kuna food hapo fridge
Vlad atakwambia kuna food, but Jonito, woo, woo, ngoja Jonito.
mnaweza pika.
Mtaangaliana mkisikia njaa.
Kwa nini mna
Mtashare.
Jonito hajai ni offer food tangu nimjue.
Oh.
Zimi venye najua Jonito ataanza kutafuta
aje?
Atakula kenye iko.
yake.
Ile iko ndo
Si anasikia njaa.
Last month.
atakula. Like you don't matter to me.
Swear.
Ni ile siku yenye tu tulipatana.
Hey. Ati ile siku.
Si ni ile siku yenye tulipatana.
Mush, ni ile siku
Gani?
Ile siku yenye, oh, huku ulikuwa PCA.
Sasa unanishika kwa tulipatana na nani?
alimaliza food before tutoke kwa nyumba tusikie njaa.
Ulikuwa na baptize ile siku yenye tulikuwa tupatane si wote.
Jonito can eat.
Mimi nimefika, asa washadishi. Wananiangalia hivi wanasema, hujakula. Wanastuka tu nikifika hapo.
Wa, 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 wa.
You know, can't fight up like hata nikikuwa na Gili consideration yake ya kwanza ni wewe umekula, uko sawa, una get. Wewe. Awe tuende tu tusherehe, tuende tujue mbele.
Shots.
Tutajua.
Tutachangia huko mbele. Ai, tutachangia mashida nini? Like care, like you, I can never date you in my life.
Guy.
Tufia kwa.
Wo, hadi imebeba tufi hapa.
You're not considerate.
Umechujwa mbele ya watu.
Yeah.
So unajua unamharibia type.
Oi.
Labda kuna msee anakuwa amenice na Jonito.
Shauri yao type yake acha ngangane naye. Mimi siwezi.
Oi.
Akwangi hivyo.
Anza kununua, anza kupika chakula.
Yeye mwenyewe anajua sikuangi hivyo.
Msia vile wanaume wamecheka.
So sijiprove kwa mtu yeyote.
Anza kupika.
Sasa niende Kiambu.
Kaka. Enda kwa umpikie.
Wende Kiambu aanze kuconsider.
Kwani nimekuwa shinsia?
Sema Kiambu ni mbali na Shinsia anakuja.
That happens.
Like,
Ni wewe, tuseme ni wewe nijui. Wacha tu tuiweke hivyo.
sawa. Staki.
Sawa.
Staki.
Ni sawa.
I feel like ni venye hatujaienda kwao.
By the way, nilikuwa naambia wasee, kuna msee kwa Twitter ya Zoza.
Mshai. Kwa gate. Hapo tu kwa gate.
Kuna
Sasa hapo kwa gate unataka uletewe dengu kwa gate.
Ndizi.
Ah. Eh.
Okay.
Eh.
Like a fruit.
Kuna msee alisema Jonito
So ni bananas anataka tu. All hii yote ni bananas.
Ati Jonito, hebu sema hiyo point yako.
anakaa wale watu wa kucheka wase wako na ng'ombe kwao.
Niliona hiyo tweet.
Oh yeah.
Anakaa anaishi humo.
Niliona hiyo tweet jana.
That's actually
Nilicheka.
Lakini I will let's think about this comment.
crazy.
Because first of all, mbona ucheke msee juu ako na ng'ombe kwao?
Eh.
Hiyo si ni yetu ameona hivyo.
Hiyo ni hater.
Huo ni msee ala, okay. Acha tusiongee about them.
Ati yako na hii na nyi kwenu ni mang'ombe tu mko nazo.
Acha tusiongee about huo msee ali comment, but like mbona dis msee juu ako na ng'ombe?
Na ng'ombe venye si ni asset actually.
You actually, yeah.
And I also don't get it, but I feel like ni venye yeye anaishi umo so ako nai alafu achukulia watu ya kuchagua kuna mang'ombe.
Check a joke. Mbona imeendea Jonito? Wait, kwani mse ako umwako na ng'ombe?
Eh, auntie.
Sasa si msee ako umo probably anaishi kwa on compound hivi hivi.
Eh, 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 eh.
Oh.
Haina ng'ombe.
Ye ndo ng'ombe.
And then msee huko Kiambu ako na ng'ombe kwao.
But yeah. Kai.
Kwani mko nazo?
You fell right into that one.
Kumbe ni story yako.
You fell right into that one.
Umecheki Jonito amekucheka. Mko na ng'ombe.
Unajua kwa balcony yetu.
Hadi venye ameadmit tu.
Pana ng'ombe.
Tunasema ng'ombe balcony. Sikia, kuna
However,
Ngoja kwa balcony yetu.
ng'ombe kwa balcony.
Kwa balcony yetu ni shamba. Like ukiwa kwa balcony yetu and ni green tu. Hadi kuna time nilili video call Kiragu ako like, wa nyi wase mnaishi aje huku?
Kwani balcony yenyu yatushanaje?
Like ni ushago.
Balcony yenyu yatushanaje?
balcony iko na shamba.
Balcony ni shamba.
Like chini.
Sisi ni unajua ni
Kuna dhara kwa
Eh.
shamba, ni
Si
balcony.
green.
balcony hapo chini ukiangalia hivi.
Oh, like view.
The view, eh.
View ya balcony.
Wewe unasema balcony.
Sema view. Wewe umesema balcony. Hadi mimi nimechanganyikiwa.
Nimesema kwa balcony chini kuna shamba.
Unasema balcony yenyu ni shamba, okay.
When
Nimesema hivyo.
Wala hadi mimi nimeelewa hivyo.
Oh, mamangu ameplant tu some greens but si shamba.
Ungesema view.
So ni shamba pia.
Si hadhara though.
For aesthetics.
Garden, kitchen garden.
Ya aloe vera, kuna aloe veras, kuna like plants. But
Ushaifikiria kupanda nini yako hapo?
we story ni yako.
Sinauliza tu.
nishaifikiria kupanda?
Eh, kila
Dhara.
Kupanda dhara.
Mamangu anajua ni nini. She knows the plant, she knows how it smells, she knows how it goes. So I can't.
Kakiwa kadogo kana kanyanya.
We, mamangu. Mamangu si mzee.
Anyway, balcony yenyu.
Akorada.
Balcony.
Kuna shamba. Kuna wase wamejenga like ocha, ni ocha ocha kabisa. So mnasema wanga wase wanakujanga ocha Kiambu. Wenye wamebaki December ni wase wa ushago na wase wa Kiambu. Wezi na wase wa Kiambu, it's real. Kiambu kwa imejaa.
Ng'ombe.
Kai, watu.
Oh.
Like watu si ng'ombe.
Oh, sorry.
Sasa ng'ombe zinaenda wapi?
Sorry. You left me there. I'm sorry. I'm sorry.
Ng'ombe ziko na mambuzi. Like you can even see like a goat being sold like in a town center. That's a
Yeah.
But that's so nice though, because they're cheap there, right?
thing and that's yeah.
Mm.
But niko ocha and I appreciate it.
So mutura unaenda raw material.
Sijai kula mutura Kiambu.
Unaenda unajifixia.
Sikulangi mutura, like why mi naogopa street food? Hata smoky kama sijakulia kwa mtu wangu wa Kiambu ule mmoja.
Hatujai kula
Na
Siwezi eka kachumbari.
mtura na wewe.
smoky.
Tasa ama wapi?
Na tao.
Na ile tao
Hata sijui.
Na ile ya tao
Lakini
Sijawahi, sijawahi,
Lazarus.
hapo Lazo.
sijawahi.
Lazo tulikuwa
Lazo tulikula na yeye.
Sijawahi.
tunakula.
Sasa ndo uliniintroduce.
Msiniingize, nilikulanga tu samosa na
Tuliwekewa kachumbari.
Hadi ile choma sausage.
ile sausage ile zile refu sijai.
sasa jelekea kachumbari.
Si amesema hizi kati ya nyanya ovyo ovyo.
Amesema hizi ekewa.
Sikulangi kama ni foreign place nakula tu smoky plain.
So mse wako kata nyanya na fork and knife.
Mi upelekwa dates naweza kata na fork and knives. But si mnadai kuniingililia na wacheki.
Date Malindi.
Na wacheki, na wacheki. I clock you guys, I'm clocking you guys.
Asia tunakwanga.
Ni kujibamba.
Shout out to my street gang.
Ni kujibamba tu.
Natembeanga hivi naona bajia wazi.
Mija nimekula mutura.
Natembea tena samosa wazi.
Walai. Mi sikumbuki the last time nimekula.
Hadi mi sometimes
I think it's been years.
Kwanza hizi kuku ziuzwa.
mu miss.
Ha?
Hiyo kuku hiyo nimekula Juja.
Nini yo?
Hiyo kuku inauza kwa street like once in a blue moon.
Hizo kuku. Oh my God.
Nimekula Juja, nimetry.
Ile kichwa ya kuku.
Na miguu.
Like pieces of chicken, like thighs.
Pieces of chicken, thigh, leg, breast.
Kwani wase hukula kichwa ya kuku?
Hey, inauzwa kwa streets.
Kuna wasee huuza hadi mguu.
Ni tamu.
Like the most common street food ya chicken ni hizo virenje na hiyo kichwa.
Ni tamu. Frenje.
Na shingo inakujanga na mdihe.
Kwanza uki associate
Eh?
Mdihe.
Eh?
Haujaisikia jina mdihe
What's
head,
surely.
that?
kichwa.
Mdihe, kichwa. Oh.
Kichwa.
Ah.
Ongeeni lugha tunaelewa.
Sasa mimi nasikia mdigi. Nashangaa mdigi ni nani?
Hii mambo ya kuongeongea vitu hatuelewi hata is make sense.
Labda ni watu wenu.
Unajua before to wrap up, acha tuniambie tu story ya mwisho nilihappen ya primary yenye
Malindi. Oh.
By the way, before tupe hiyo story, ukiwa vacation huko unapiga picha na hii simu.
nilililia.
Sino
Haiwezi.
This nigga.
tunajua hiyo iPhone tunaijua. Hiyo iPhone tulikajua.
Nimewaambia the
The
Mi hata
trip left the group chat.
group chat.
sijui ulikuwa na nani, lakini
Kama una group chat na mtu unaweza toa trip na yeye, usini projectie.
sasa mi sijui ulikuwa na nani, lakini naweza fanya elimination.
Sijakuuliza?
Kama uko na macho tatu kwanza uko hapo.
But sijakuuliza.
Oh, sawa.
So si mse wa hii.
Si Jonito.
Si wewe.
Oh my.
Haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa.
Mi yangu ni macho
Jonito ameambiwa ni tusiakwa.
Yako ni
yangu inaenda hivi,
Na nimeifanya
diagonal, so si wewe.
macho yake inaenda hivi.
tena.
Yake ilikuwa hivi.
Yeah, but nilikuwa trip poa, siwezi complain. Imenikumbusha nikiwa primary. Acha niwashow tu nostalgia moments zangu. Like, why are you focusing on my life?
Oh, pole. Si uko na podcast.
Ni banta tu, ni banta tu.
Yeah. Nishaichapwa 18 or 12 or 15 strokes on my hand. See strokes. I wish.
Hey!
Ulikula strokes, damn.
Hey, in primary.
In primary.
I wish. Nilichapwa na mwalimu hadi nilichapwa.
A minor.
They're not like us. Nilichapwa na mwalimu hadi mikono zangu zikaturn purple na green. Like mkono zangu zili, like nilichapwa juu ya pano. Nilichapwa.
What was the cost?
What did you do?
Sijaisahau hiyo siku. Like I
Ulifanya?
What's the cost?
So you have to be the problem.
made a mistake of I was passing across my class calling my best friend, "Hi Sonny, hi Sonny." You see, I could say "Hi Sonny" because nilikuwa na free class. Wase wako swimo but mi si swim. "Hi Sonny."
Free class.
Hiyo swimming period ilikuwa free class. You could either read, you could walk around, you could swim, whatever.
Oh.
Sasa mi nimeenda kuita beshte yangu.
Huko unajua kuswim.
Si mi ni ombachi ama guy, nilichapwa mkono zangu zikakuwa purple and green and red. And then out of all the days, hiyo siku mzee wangu amenikujia. Mzee wangu alikuwa ananikujianga weekends. But sasa hiyo ndio weekend mzee wangu amenikujia shule, upandi transport, tunaenda home pamoja.
Yeah.
Alinisalimia hadi nikatetemeka. Ako like, "Eh, rada." Aliona mkono yangu hivi, akanyamaza tu akasema twende tu home.
Umetoka kuswim.
Mamangu, Monday, principal alijua mamangu ni nani. It was an issue. Like, unachapaje mtoi mpaka ana beg, hadi wasee kwa class wana beg, acha kumchapa. It was that bad. Nalia hadi nimeacha kulia namwangalia tu like ila hizo strokes.
Shakuwa numb.
Ni strokes tu unafikiria siwezi chukua? Endelea.
Nafikiria siwezi chukua.
Leta hizo strokes. Nitazichukua, leta tu, tuendelee, twende.
Ataongeza.
Sisi taka mse unaweka strokes na anakuangalia tu.
Twende. Mkamba anaweza chukua, twende tu.
And from now henceforth.
I'm still taking them strokes. Like twende tu.
Anakuangalia tu.
Hiyo ni madharau.
Like
Haumoni?
Umeoni Timon?
Haupigi nduru?
hey bana, bonga ngo, what are we bonging?
Lakini tukiwa Raima,
Primary tulikuwa violated vibaya sana.
Ilikuwa napigwa to a point that unakuwa ni kama like
kuna time Kuna time tukiwa Raima, ilikuwa sijui ni class 6 ama 7. Wase tuliline upiwa, wase wamepata 98 ndo wanapigwa, mse ako na 60 hata hajaguzwa.
Ilikuanga hivyo pia yetu.
Hakuna stuff ilikuwa inaboka hiyo. Alafu mse amepata 60 ni mdem fulani ama
Eh? So fala pig.
By 60 anafaa kupigwa mo.
maboys fulani hapigwi. Imagine sasa juu ya hiyo, juu na ina affect ka mean grade.
Chopita.
Ati wase wa 98 tulikuwa wase kama ka 7 hivi. Unapigwa juu ya kupata 98, ati sasa unafaa kupata so.
Sio unafaa upate so.
Ati unapigwa juu wewe
Eh.
Umefail moja.
ulikuwa hapo.
Hiyo kufail
Wewe mbona kupata so?
So
moja.
Na ni stupid mistake.
wewe ulikuwa hapo.
Si story na stupid mistake. Kwani umekuwa mwalimu pia wewe?
Kama ni stupid mistake hata mimi nakuvaa.
Si mwalimu wewe.
As we wrap up, guys. No, it
Ai.
Aje, unajua of course.
was. The way they used to do it.
Right.
Si huo mwenye amepata 60 si amefanya a lot of stupid mistakes basi. Si apigwe.
Sio
Hiyo 60
Hapo
amezoea.
hapo ndio akili yake labda imefika.
anapigwa.
Hata ikiwa stupid aje, it's stupid.
Haiwezi saidika.
Amejisha mkutano ikafika 60.
Tena sio ulichapwa ni makosa.
Like they assume you could get 100 or 40 over 40 of kwa composition hujapata. Like that's an issue for the teachers.
Sasa mimi now let me tell you my story.
Kuna mse ashaipigwa, akaipigwa, akaenda kama ameingia kwa swimo. Ndo
Ndio cool down.
Mi ningekuwa suicidal.
itulize, ndo cool down.
Mi nishaipigwa 78 whips.
Kwani ulipata mbao?
Nilipata 78. Pass mark ilikuwa 80. Kama hujafikisha pass mark, unapigwa kenye umepata.
What?
Nilipigwa 78.
But that wasn't normal.
Si ungepata 20.
Bro, right? Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo, hapa ningepata 10, ningekuwa tu sawa.
That wasn't normal.
Raima 78 na
I feel like those teachers used to project.
Nilipigwa 78 strokes na nikatembea hadi home, babangu akaniambia, ulipata 70, akaniongezea.
intervals.
Home and away.
At least shopping alifanya.
Hey, very Vlad.
At least shopping alikuwa anafanya, right? Bare minimum.
Tunaweza ongelelea more traumas on the next episode because we're about to, like, timing is not on our side.
Nini yo? Oh, tuongelee nini?
Yeah, guys.
Oh, hujai upigwa whips?
Tumalizie.
Unapigananga tu whips.
Anapigananga tu.
Sis, Rema yetu hatukuwa nachapwa sana, labda high school.
Whips na madoba.
High school mlikuwa mnapigwa?
High school ulikuwa unapigwa?
Kwanza na mabansen bana sijui nini.
Hey.
Kai.
Kuna msee alikuwa aitwa Jackie Chan.
Hey.
Alikuwa naona wasee wo.
Na moshadha.
Tunaweza anzia Jackie Chan next episode.
Na moshadha.
I really want to know more about Jackie.
I'm even writing that down.
Jackie Chan.
Jackie Chan.
Ngoja kwanza hiyo class akina Enoch si ndo alikuwa anafanya Jackie Chan.
Sio ndio mwalimu alikuwa Jackie Chan.
Kwenye
Ooh,
Like class teacher.
bush alikuwa ai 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 ai
Eh.
alikuwa anavaa kala fulani unajua leo.
guys.
What those niggas walioneshwa dust.
Tulikuwa na mwalimu mwingine ako na mkono ingine crazy, angekupiga kofi ungeenda tu hosi.
Ah, imagine huwa
Wacha kofi na mafinga.
Tembo. Si ndo nasema.
anaspankiaje dem yake.
Bro, mafinga zake zilikuwa
Mafinga.
Unaona moja moja inakaa hivi.
chora hivi. Chekini kidole ndogo.
Ngoja that cadet.
Walai.
Angekufanya tu hivi. Ai bro, hosi.
Si tulikuwa na mode fulani wa CRE high school.
Sa four place anakuua.
Tulikuwa na mode fulani high school, lakini
Kai.
Ingeitwa mafinga.
ashaipiga mtu mmoja na nikaamini.
Unapata ni nini kubwa kuliko nini?
Madam alikuwa anaitwa Mrs. Ntointi. Aki usinisu. Nakupenda na roho yangu yote.
Ew, wacha kuforce issues.
So mse wa mkono
Ah, you.
Nataka nisuie na sina lawyer.
I pity his
Kasongo
Sasa acha
wife.
hajakupeleka mahali.
nikwambie, madam alikuwa anapata, let's umefail CRE. Madam alikuwa anakuangalia na kuambia nitakupiga na nikupeleke hospitali na nilipe bill.
Mathare.
Hosi atakupiga Mathare
Mathare.
Peleke hosi.
kufanya.
Kwani Mathare?
Siju si mlikuwa neighboring.
Si Mathare unapelekwa hosi ku nurse wounds.
Mama una feel CRE surely.
And Jesus wept for you.
Yeah.
Kuna penda shetani.
Kwanza
Ebu tuendeni home.
Lakini CRE ilikuwa ulikuwa unauliza maswali hata zi make sense.
mtu wa SDA anaangukaje CRE?
No, but haikuwa easy.
Juu kwa sababu ukiletewa swali, ukiletewa swali kama what will Jesus do?
Tumesema Bunsen burner. Chang.
Wewe unaona yenyewe what will Jesus do?
Hiyo ni ya Raima.
Na unaandika what will Jesus do? Mungu ni wako? Is Jesus yours?
Mtu wa SDA una
By the way, nilicheki nini?
Tulikuwa tunapigwa vibaya sana.
Mmalize hii episode by the way, mnashinda mkisema by the way,
ukunywe
Acha nimalize.
by the way.
majani, acha tumalizie.
Mnataka kulala huku ama
Mtu wa SDA akunywe majani, unakunywa maziwa, unaenda service kwanza, una hata preps, alafu bado unapata D plus.
Tufanye tu transnight.
Ai, CRE.
CRE surely.
Watu wa SDA wali.
Sasa kama hiyo ndio ni life path yako. D, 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 D,
Yeah.
hubiri kwa basi?
D, D, D.
Didi.
Anyway, kuna mse alisema ati alijaribu kukula mkate na samaki.
Oi.
Kajua mbona ziliachwa.
Akaona mbona watu walibakisha hapo.
Mkate na samaki is wild.
That being said, guys, I think we're about to wrap up.
But na tuna ni tamu.
Like, we're wrapping up actually.
Tuna smells bad but it tastes
We're not about to wrap up.
Kuna
good.
Yeah.
2 minutes. 2 minutes kidogo.
Nataka kusema shout out to our followers, our fans. Like, mmekuwa mkicomplain tunafaa kukuwa consistent.
Kuhusu consistency.
Eh?
Your constituents. Ile ngoma mpya imetokea Kasongo ni we are building roads Mogadishu, Rwanda,
Hamwezi sikia shule hamsikizi, lakini Muthoni.
We.
sijui wapi. Somalia, hiyo barabara inajengwa.
Una
We're on that path too. We're on that path too.
cheki mnadis buda sponsors wetu.
Oh, yeah. The economy is doing.
Wethe, ukitaka kupata
The economy is doing wonderfully.
Oh, by the way, we need more. We need more.
Yeah, so
I mean, I need more. Please.
Ukitaka kupata 10M rahisi, you know what to do.
what?
Tumia Gold Rush,
What?
Sport Pesa hapo Gold Rush predictions.
Sport Pesa, 3 pre-selected games. Unachagua the minutes the first team will score and 10M might be yours. Ukihata na kidogo utapata 10K, top 75 thou.
10K. Ukihata tena, thou.
Kunanga ofa poa kaa hiyo.
Uzuri nikipata nda kupeleka vacation. Unajua wewe upelekangi ama
Ajaienda.
Malindi na dhao.
uendangi.
Yes, siku yenye nitapelekwa na download hiyo app ya Step Up.
SGR haifiki.
Wewe umekuwa hoka.
Nawasha live location yangu ya Snap.
Teacher on duty.
IG naenda live.
But na basi atafika. Sina basi hadi Mombasa ni 7 so ama.
Walai.
Mimi sijui.
7 so.
No, 1500.
Stonde sahi.
Oh.
From here to Mombasa?
Via bus.
1500 or 2000.
Ulienda na basi.
Via bus.
No, inakuanga hivyo.
Alirudi nayo.
Na Busia bus.
Kama pia SGR ni kutoka 1500 and above, it's the same thing. Watu wako mboka siku hizi huku nje.
Ama ulirudi na basi?
Nilirudi na SGR ya 15 na unajua.
Guys, si kuacha 700.
Sijui.
Nilikupigia kabla nitoke, wacha ufala.
Okay.
50, yeah, 50 imechange by the way. Sahi ni mnaangalia mbele na wanaangalia hivi. Like hakuna kuface each other. Like there's no five seater situation.
Oh, kuna zote mbili. Kuna zote mbili.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kunayo.
Kuna zote mbili for now.
Kuna zote mbili.
So kuna lower than 1500.
Aja change couches zote. Z
It's the same price but
Oh, si zote
wanaenda wakichange
different trains.
zimechenjiwa.
couches, yeah.
Oh, si zote zimechenjiwa.
Si zote zimechenjiwa.
Wana change pole pole.
Nyi mnajuaje?
Tushaiangalia na hivi hadi Mombasa.
Sahi hakuna.
Ai, kunazo
Kuna couches bado hawaja change,
Really?
bado.
Oh my God, may that never locate me again.
wana change pole pole.
I think no maana wako na situations za you can't move couches right now. Si kitambo ulikuwa mkianza trip unaweza move uende ukakae kwenye unataka. Sasa huwezi.
Huwezi. Si tulimove.
Huwezi, lazima ukienda kumove somewhere else unauza, where's your ticket?
Si tulimove na tulikuwa tu
Oh, ukidai kumove.
Maybe kama ati ukidai ku
sawa.
Uh-uh.
twendeni home. Shout out to Sema Box.
Sema box. By the way, hawa wase wamekuwa kini nini?
Okay.
Wakiweka kwa intro wanaweka IG handle zetu.
Another episode.
So napata tu followers hapo na shangarada.
Yeah. And also there's a runway project, and also there's a new branch in Mombasa, guys. Like, come one, can all.
Oh yeah.
Pod from Mombasa.
We should go see it.
Oh, like some come through. Hata I think inafaa kuwa kwa intro.
Sema box mtupe kazi tuende tupod Mombasa.
Yeah.
Tuende tukapodie huko.
Siwaka, I hope mmesikia.
Hey. So
Siwaka.
Unakumbuka ule best wetu wa ile
kuna the
Si, tuwakie Mombasa.
podcast ya Mombasa?
Alisema bidhaa atatuhost.
msisahau kuna
So
Podcast ya Mombasa wanaongea
runway project.
tupatane huko.
about nini?
But they come through, like you guys, there's a runway project and you guys can actually be part of the team.
Wanaongea about
Yeah.
So sign up, sign up, sign up. It's free of charge.
Lakini hiyo podcast ya
Like, kuwa
Wanaongea about
Mombasa.
podcast ya
nataka kujua.
consistent.
Mombasa wanaongea about sex na Kiswahili.
Ngono.
Kono, nginyo, mrija.
Ina sound ugonjwa.
Mrija.
Je, una ngono.
Wananyonya mrija.
Karibu nichereze.
Nikinyonya mrija. Hebu tuende.
Hapo nyuma sema zoza, hapo nyuma sema zoza, hapo nyuma sema yeah. Niko na fans kina form ni kuzoza, gwethe imefanya nigeuke kisoja. Mama anadai san kuwa dokta, Nena anadai guap na kuroga. Form ni kuchachisha magali na back it up. Hapo nyuma sema zoza. Form ni kuchachisha magali na back it up. Hapo nyuma sema zoza. Ketepa na kibigi.